Magazeti ya Tanzania leo yameandika nini? Tarehe 28 Machi 2025, miladia sawa na chungu 27 Ramadhani 1446 Hijiria. Gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele wameweka habari, wanasema ripoti za CAG TAKUKURU, shughuli bado nzito licha ya kuimarika kwa baadhi ya maeneo ikiwamo vita dhidi ya rushwa. CAG yabaini hasara kubwa kwenye mashirika, kutolipwa stahiki kwa watumishi wa umma, hati chafu za pungua. Sasa akinukuliwa hapa CAG Charles Kichere anasema kwa upande mwingine hadi Juni 2024 IPTL, naikumbuka hiyo, ilikuwa haijarejesha dola za Marekani 148 milioni, sawa na shilingi 389.8 bilioni zinazodaiwa na serikali tangu Februari 2022 ambazo zilitolewa kwa makubaliano kuhusu fedha za Tegeta Escrow. Hilo ni gazeti hilo. Udhibiti wa rushwa unasema viwango vya rushwa Tanzania vimepanda, sasa viko nafasi ya pili Afrika Mashariki. Pia mwaka 2023 2024 mwendo imekosa, yani imeokoa shilingi 30.1 bilioni. Hati safi. Tofauti na miaka iliyopita, CAG amesema hati zinazoridhisha ni asilimia 94.5, zenye shaka 5 na 1 ndo mbaya. Lakini huku bado
Hali tete.
Gazeti nyingine ni ripoti ya CAG TAKUKURU kufanyiwa kazi, Dr. Samia akasema. Na habari picha inaonekana hapa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akipokea ripoti ya ukaguzi wa mwaka wa fedha 2023 2024 kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG Charles Kichere katika hafla iliyofanyika jijini Dar es Salaam jana. Ndio gazeti la Zanzibar Leo wameweka habari hiyo. Gazeti jingine ambalo linaangazia ripoti ya CAG ni Majira ambalo linasema Samia asema tutafanyia kazi maoni ya taarifa ya CAG ni pamoja na mapendekezo yatakayotolewa na Bunge, afurahishwa kuongezeka kwa ufanisi wa matumizi ya rasilimali za serikali. CAG ataja mapungufu ukusanyaji kodi, aanika mashirika ya umma. Haya. Hilo ni gazeti nimekupa hapo. Uhuru anasema wazi utawala bora umeimarika ni msisitizo wa Rais Samia akipokea ripoti ya CAG na TAKUKURU. Tanzania yaendelea kung'aa mapambano dhidi ya rushwa. Uhuru vijijini. Hili ni gazeti la chama. Habari Leo wanasema Samia asema tuwajibike, aimiza uadilifu, wazi, uzalendo, aridhishwa ufanisi ripoti ya CAG, utendaji TAKUKURU. Habari kamili kwa ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. TAKUKURU ya baini kasoro 5 kodi ya zuio, Tanzania ya ng'ara kukabili rushwa Afrika ya Mashariki. Kwa pamoja mashirika 31, halmashauri 110 kicheko ripoti ya CAG. Serikali yawekeza trilioni 2.9, taasisi 56. Sijaona ambao wamezungumzia deni hapa. Ngoja kutafutia deni. CAG report highlight improvement, but that but now that but the Controller and Auditor General 2023-2024 report has revealed improvement in utilization of public fund, but also highlights major losses incurred by key state-owned corporations. Right? Uncle BK, utaniwekea maneno hapo, utaniwekea kwenye The Citizen. And I want to know those state-owned corporations. You rename them. Right? Aya, habari nyingine, Dr. Samia ataka madhara ya rushwa yafundishwe shuleni, apokea ripoti ya CAG na kuahidi kufuatilia mjadala ikifika bungeni. Atafuatilia mundu humundu. Ndio Uncle BK. Twende hapo, ripoti ya CAG.
Habari kuu maalum leo katika magazeti karibuni yote ni ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali nchini Tanzania CAG, na yametangazwa baadhi ya mashirika ambayo yanajiendesha kwa hasara. Hebu tuangalie machache kati ya yale mengi katika mashirika. Unaambiwa shirika la reli Tanzania limepata hasara ya shilingi bilioni 20, bilioni 200, bilioni Bilioni 20 na bilioni 224 ukilinganishwa na bilioni 102 Na kampuni ya shirika la mawasiliano TTCL imepata hasara ya bilioni 27.78 kwa mwaka wa fedha 2023 2024.
mbili ya hiyo.
Ongezeko hilo ni kutokana na shilingi bilioni 4.32 ya hasara.
Lakini tuachane na mashirika. Mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali amezungumzia deni la taifa.
Yes.
Nataka ujikite hapo. Amelizungumziaje deni la taifa?
Deni la taifa limekuwa himilivu, japokuwa kwamba bado linaonekana kwamba ni changamoto, lakini bado ni himilivu. Kwa deni la taifa bado ni himilivu, japokuwa bado ni changamoto, lakini sio la kutisha sana, kwa maana ya kwamba taifa bado lina deni, lakini deni ni himilivu na tunaamini kwamba itaendelea kuwa hivyo. Lakini Al Mohamed, kikubwa ni hii taarifa ambayo mimi toka nikuwe na akili zangu nianze kusikia hizi taarifa za mkaguzi wa hesabu wa serikali kila mwaka, taarifa hizi zikitolewa ni maumivu. Furaha ni ndogo kuliko maumivu. Sasa tunajiuliza shida iko wapi? Nini tufanye? Tumewachagua watu tukiamini tumewatanguliza uende wakasimamie maslahi mapana ya taifa, lakini kila kukicha ripoti zinaonesha madudu. Nini tufanye? Tulikuwa tukizungumza hapa, tusome Albadiri, tufanyeje? Lakini inaonekana kuna baadhi ya watu ambao wamebeba dhamana hawawajibiki ipasavyo katika maeneo yao, na hii inatupelekea kwamba kila siku tunakuwa na ripoti ambazo haziridhishi kwa kweli. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akipiga kelele mara kwa mara kuhusiana na uwajibikaji na uadilifu katika maeneo ya kazi. Ukiangalia katika halmashauri zetu, ukiangalia hii ripoti, kuna baadhi ya halmashauri bado hawajapata hati safi na kumekuwa na changamoto ya matumizi mabaya ya fedha za umma zikiwemo kodi zetu sisi wananchi. Mimi niombe kwamba hawa ambao wamebeba dhamana katika halmashauri huko, katika maeneo mbalimbali, basi waende wakaitende kazi inavyopaswa, wakasimamie vyema vyanzo vya mapato. Lakini kwa nini hatujifunzi ni wapi kuna mianya inayotokea hasara?
Deni la taifa limeongezeka, japo unasema ni himilivu na hata mkaguzi amesema ni himilivu, lakini deni la taifa limeongezeka. Unafahamu hilo eh?
Yes.
Deni limeongezeka.
Bando lenye GB za kutosha lipo tayari kukupitisha kila kona ya dunia.
Tunarudi.
Kwa updates.